Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Dr. Abbas Faki Haji kutoka hospitali ya Al Rahma iliyowepo Kilimani mjini Zanzibar. Natokea katika kitengo cha physiotherapy, kitengo cha viungo pamoja na mifupa. Tupo hapa katika kipindi chetu cha Uliza na Daktari, na moja kwa moja kuna swali ambalo limeulizwa na mtu katika wafuatiliaji wa kipindi chetu. Ameuliza hivi: mimi nina tatizo la viungo vinauma sana na sehemu za jointi zinadata kama vile nikiswali au kuinama, na wakati mwingine miguu huwa inakwama, siwezi kukunjua. Umri wangu ni miaka 24, nishatumia vitamin D na calcium lakini bado. Swali hilo napenda kulijibu kama hivi ifuatavyo. Tatizo la viungo kuuma sana ni miongoni mwa matatizo ambayo watu wengi yanawasibu, hasa hasa rika la vijana mpaka kuendea utu uzima, takriban kuanzia miaka 25 mpaka kufika miaka 60 ama 70. Tatizo hili mara nyingi huwa linahusiana na sababu mbalimbali. Kuna matatizo ya kiafya kama vile matatizo ya homa za viungo ama homa yabisi ama viungo yabisi, osteoarthritis, lakini hali kadhalika vile vile kuna matatizo kama juvenile arthritis, lakini kuna hali za uchakavu wa viungo ama pia vile vile kuna hali za ukakamavu wa misuli ambazo nazo zinaweza zikasababisha hii hali kutokezea. Kudata katika sehemu za joint hii inakuwa ni ishara kutokana na shida husika, lakini kisayansi hii hali ina namna ama ina majibu manne, na yote hayo huonekana kama ni ishara za kawaida zinazoashiria tatizo. Viungo kudata zinaweza zikasababishwa kutokana na mabadiliko ya hewa katika viungio ama uchakavu wa tishu laini, soft tissue katika viungio, ama steji ya mwanzo katika matatizo kama vile viungo yabisi, osteoarthritis, ama kukwaruzika kwa viungo wenyewe kunaweza kukaleta sauti ama hiyo kudata. Lakini maumivu yanaweza yakatokezea katika baadhi ya vitendo kama vile kuswali ama kuinama, na muda mwingine hasa kiungo unapokuwa unakikunjua ama kukikunja huwa zinaleta ishara kama hizo. Kufanya ama kuleta maumivu wakati wa kukunja ama kukunjua kiungo huwa kunatokana na kiungio wenyewe kilivyo. Je, kimeathirika na kitu gani? Mfano pengine mtu amepata athari ya kuvunjika kabla, ama mathalan ameumia hizi soft tissue. Kuna watu wanashiriki mambo ya michezo, mpira, basketball, netball, riadha na mazoezi mengine ambayo siyo ya kitiba. Na vile vile mgonjwa ama mwenzetu huyu ambaye ameuliza amesema ameshatumia vitamin D na calcium lakini anahisi bado. Ni kweli unaweza ukatumia vitamin D ama calcium ama vitamin vingine vyovyote kwa ajili ya kuboresha mifupa, halafu hali ukaiona ni bado. Cha kufanya kwanza, natakikana ufike kwa mtaalamu na mtaalamu akuhoji na akuulize, ajue kwanza sababu ya nini mpaka viungo vinauma, nini kinasababisha kudata, lakini pia vile vile kukunjika ama kukakamaa kwa kiungo kikawa hakiwezi kukunjuka au kukunjika, sababu inakuwa ni nini. Atakapokuwa amepata uelewa na amejua sababu, basi anakupa ushauri uliokuwa rafiki wa kutumia dawa ambayo inafaa. Mara nyingi vitamin na calcium zinaongeza kurutubisha mifupa, lakini sio kuondosha hali kama za maumivu ama vile kudata. Kwa hiyo ushauri ni kumwona mtaalamu wa viungo ili kuweza kujua hasa ni dawa gani ama virutubisho gani ni sahihi kutokana na hali ambayo mtu anayo anaweza kuvitumia. Nadhani kwa Mujibu wa maelezo hayo, itakuwa mefahamu katika swali lake hili ambalo ameliuliza, na ikiwa kama kutakuwa kuna maswali zaidi juu ya suala kama hili, basi unaweza ukawasiliana nasi kwa simu namba ambazo zitakuwa zipo hapo chini ya skrini yako. Inshallah tutasaidiana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.